Mama mkwe, kama jinsi ambavyo nilivyokuelekeza, mimi nimekuja kumfata mke wangu nirudi naye nyumbani kwa sababu nimejutia makosa yangu yote niliyofanya. Nimegundua nilikosea na mke wangu ni kitu cha thamani sana, mama mkwe wangu.
Mimi wala sina tatizo mkwe wangu Mkude. Naelewa mambo ya ndoa yana changamoto na yule ni mke wako. Ni wajibu wako kumfuata hapa nyumbani kwani tunakutambua. Lakini nchi ya yote, huu ni mwezi mtukufu. Sio jambo jema zaidi mtu na mume wake kukaa mbalimbali. Hivyo wanafanya watu waliokuwa wanaishi kama vimada. Nyinyi lazima mrudi mkaimarishe ndoa yenu. Hata nilimwambia simpokei hapa, simtaki. Mama, kiukweli mi nisiwe muongo. Mi kurudiana tena na Mkude siwezi. Huyu mwanaume amenishinda. Hapa anaongea kwa sababu tu ana shida. Lakini humjui mama, Mkude ana majibu ya ovyo huyo. Yaani kuna muda anakujibu jibu mtu mwenyewe unatamani ukae chini ulie machozi. Mwanaume hana stara hata kidogo. Wivu ndio sisema amezidi viwango. Ah, mama mi siwezi kwa kweli. Zinduna, unamwongelea nani kauli zako hizo za kijinga? Unasema humtaki huyu mwanaume, kuna mtu alikulazimisha hapo mwanzo kuolewa naye. We unavyodhani utapata wapi mwanaume aliyekamilika? Eti mwanaume awe kama malaika hana matatizo? Huyo mwanaume duniani hajazaliwa. Angekuwa amezaliwa tayari hata mimi mama yako ningekuwa naye. We unavijua visanga vya babako wewe? Au unaongea tu? Usitake nimuongelee marehemu hapa ni dhambi. Ila babako huyu Mkude ana afadhali. Usitake nikupe hadithi. Yaani mama, ni hata sikuelewi ukweli. Yaani mkweo si amekupa rushwa, amekuhonga vijisenti wa upande wake. Unang'ang'ania kweli. Mimi nirudi kwake. Jamani, ndio niliolewa nilitaka mwenyewe ila kukata rufaa himo. Unajua mama, mapenzi ya nje ya ndoa na ndani ya ndoa vitu vile tofauti. Yanaume nje ya ndoa linakuwa listaarabu kweli, linakuonyesha mapenzi, linakujali kuliko kawaida. Ukiingia kwenye ndoa ndo umejichanganya. Ndo nilichokutana nacho mimi sasa mama. Mimi sitaki kwa kweli jamani.
Halo nyinyi, hebu kitulizeni hapo. Nini mnachocheza cheza? Mna furaha gani ya kucheza kama wanenguaji wa Twanga Pepeta? Kazi imewashinda, mnakuja hapa mnacheza cheza ovyo. Haya, wachawi wenzetu wako wapi? Ina maana mmeshindwa kuwaleta wachawi hapa tuendelee na kazi, si ndio maana yake? Mheshimiwa Diwani, mi kama mwenyekiti kwa nafasi na cheo nilicho nacho nimejitahidi kufanya kila jitihada zinazowezekana. Hawa wachawi wenzetu watafika tu kwenye kilinge, wala usijali Mheshimiwa Diwani. Na mtoe hofu Mheshimiwa Rais, mwambie mambo yanaenda vizuri kwenye jimbo letu. Wachawi wote nitahakikisha wanarudi kuendelea na kazi kipindi hiki.
Ni kweli kabisa Mheshimiwa Diwani Bwana Panya Manungu, komredi wangu. Mimi kama mwenyekiti wa umoja wa wakina mama wa kichawi UWK na kuthibitishia tuko vizuri. Hakuna kitachoharibika. Kawahakikishie wabunge huko pamoja na mheshimiwa rais wetu wa wachawi kwa kila kitu kiko vizuri.
Vizuri sana, vizuri sana binti Kalembwani. Mimi wewe nakuamini, ila sio huyu mjinga mzee Popo. Amekuwa mpumbavu kabisa siku hizi, atekelezi majukumu yake kama mwenyekiti. Sasa aliutaka mwenyekiti wa wachawi wa nini kama anashindwa kuwa control wachawi? Haya, na wewe pia binti Kalembwani unatakiwa kuongeza wanachama. Wanachama wa kike wamepungua kwenye uchawi, hivyo tembeza kadi, watu wajiunge, hata kama sio wachawi tutawafundisha. Hata mimi mheshimiwa, nilikuwa naomba kidogo nipe muda, nitaweka vitu sawasawa. Wewe unajua uongozi una changamoto, halafu huu ndo msimu wangu wa kwanza kwa mwenyekiti. Nilikuwa sijajua uongozi una mambo mengi. Watu wamensusia wanataka kunikomoa, ila nitapambana nao na uchaguzi unakaribia. Kwa hiyo nategemea sana nguvu yenu mheshimiwa diwani, mnisaidie nishinde tena. Wachawi hoye!
Oe!
Na mzee Popo naye safi kina mama.
Safi tena safi sana mzee Popo.
Wakina mama oye, wakina mama shumata. Uchungu wa mwana aujuae mzazi. Haya wakina baba huko, mwenyekiti wangu wa wazazi wa wachawi na wakina baba, mtanipa huko nyuma.
We Zinduna, nakwambia hivi, hii ndo kauli yangu ya mwisho. Nenda ndani ukachukue kila kilichokuwa cha kwako, urudi kwa mume wako, mshenzi mkubwa. Usiku njia wingi, mihela sina kulisha matumbo mawili hapa. Mi mwenyewe tumbo langu linanishinda. Unataka kuja kunjia wingi? Jiandae urudi kwa mume wako haraka sana. Lakini mama, mi unanionea tu. Yaani umeamua kwa sababu wewe mama. Unajua siwezi kukupinga, lakini unanitia shimoni. Mi niliolewa kimakosa mama. Mwenzako mama ndo imenishinda, unanilazimisha naenda kuteseka ujue.
Zinduna mke wangu, naomba unisikilize mume wako kwa makini. Unajua usiku umekuwa mrefu, siwezi kulala. Na kuomba sana, niko chini ya miguu yako, niko nyuma ya makalio. Hapo nishachanganya mambo kidogo. Niko chini ya miguu yako, naomba unisamehe mke wangu. Mama mkwe, samahani kidogo, Kiswahili nacho kigumu. Naomba msamaha, nimechanganya, nimechanganyikiwa mwenzio. Zinduna, nitakuja kufa kwa sababu yako, ujue mke wangu, usiponisamehe.